Zile nyimbo zako za nyuma, ina maana kwa sababu ulikuwa kwenye mkataba, ina maana si mali yako, ni mali ya wale ulikuwa unafanya nao kazi, ama ilikaje?
Muta mkataba nilikuwa nao na kazi ilikuwa ameiweka kwamba zote zile kazi ambazo nilizirekodi nikiwa mikononi mwake ni zake. Kwa hiyo katokea marumbano sasa pale, tukarumbana sana, tukaingia kwenye vyombo vya habari.
Kwa zile Salome. Mm.
Sasa mimi ndo nilikuwa ni mchochezi ili nipate haki yangu huko na kule.
Mm. Mm.
Juzi tu akanambia hatimiliki ninayo mimi, mtu yoyote asikuchanganye, zile kazi zote ni zako, sauti ni yako, mtunzi ni wewe, sitaki mtu yoyote akuhangaishe, fanya kazi na mtu atakaye dili na hizi kazi.
Mm. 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 Mm.
Niko hai bado sijafa, nitafute nikusaidie, tusimamiane.
Nani huyo? Huyu bosi wako wa zamani.
Bosi wangu wa zamani.
Kwa hiyo zile kazi zako zote tukizungumzia ziko kwenye hiyo mitandao ya kijamii, kwenye hizi tunasema digital platforms, haujapata chochote
Zote. Yes. Sijapata chochote, yani hapa ndo naanza.
Sasa hapo hapo hawa ambao ulikuwa ukifanya nao kazi, si ndio? Na mpaka sasa hivi nyimbo zako ziko kwenye digital platform.
Good.
Wewe unapata pesa kupitia hizi nyimbo sasa, kwa sababu mnapoingia mkataba, kwa sababu tayari ni nyimbo ziko mitandaoni.
Nilianza nalipwa. Nilianza nalipwa, walinipa kama surprise, nitumia milioni 1. Alafu mwaka wa pili tena wakaniwekea kama 800,000 hivi.
Milioni ngapi? Hizo ni kwenye digital platform zote sasa.
Mwaka wa tatu wakanitumia milioni 1, alafu ndo hawajatuma tena. Kwa hiyo nilivyoona hawajatuma sasa, miaka kama miwili, ikabidi mimi nimpigie Jafet. Nikamwambia wahi, mbona sielewi kinachoendelea?
Hamnipi hela.
Nilizoea labda dau litakuwa linapanda, nilianzia milioni, labda nitakuja 2, itaenda 3, 5. Sasa naona inashuka inaisha. Akaniambia mimi sina kazi hiyo tena. Labda nikupe vigezo, wewe unajifungulia unaingia wewe mwenyewe. Nikamwambia mimi siwezi. Kwa hiyo na yenyewe nikaa nimepoteza tena.
Sasa wao si ndio wamefungua, walitakiwa wao wakukabidhi.
Siwezi tena sasa. Na maana kama ni hivyo basi wanalipwa wao. Mimi silipwi tena.
Ina maana ukiacha tu wewe kwenda kupiga show na kupata zile hela unavyoenda kupiga show kwenye digital platform, huna hela unayoingiza.
No, hamna hata 100.
Na kazi zako unajua ukiingia YouTube zipo kwenye watu tofauti tofauti wameweka nini na zina views tu.
Wa kabisa silipwi hata 100. Nategemea hii hapa Saida Karoli Official ndo Watanzania waifahamu kuwa ni ya kwangu mimi, waingie kwa wingi ili niweze hata kupata hata hela.
Karoli Official. Vipi sasa hujafikiria kudai haki yako?
Lakini kitu ninachokipata napata kwenye sherehe, kwenye maharusi, kwenye show, ndo na zote.
Nyimbo zote kuanzia Salome, Orugambo, wewe unapata tu kwenye masherehe, huku digital platform huna chochote.
Sherehe tu, sherehe tu, harusi tu, tunzo, zawadi, basi huku kwenye muziki sipo.
Pole. Yeah. Pole sana.
Sasa
Na hamna namna sasa umeshaanza hata kufanya jitihada za kurudisha vitu vyako ili upate sasa.
nilijaribu kufanya jitihada, watu wakawa wananifanyia uhuni. Kila unayenitafuta nakwambia mimi naweza kukufungulia, yani mama vitu vikawa sawa. Unayempa akikupa, unaona vitu haviendi tena, sioni kitu chochote kwenye simu.
Ina maana yeye tayari ameshaweka kwake.
Akaeka kaka mwingine hivyo hivyo akachukua akaweka kwake, mwingine hivyo hivyo akachukua akaweka hivyo hivyo. Saida Karoli wamekuwa kibao. Yaani ukitafuta SK Entertainment Saida Karoli ina mtu, Saida Karoli SK ina mtu, Saida Karoli sijui nini nini ina mtu, Saida Karoli TZ ina mtu.
Eh bana. I see. Ina mtu.
Yaani kila ukitafuta Karoli, yani watu wameshajijengea na majumba kabisa.
Pole sana. Kuna chochote unatamani labda kuambia uongozi, serikali, waziri kwa hili jambo lako ambalo unatamani kumiliki kazi zako, maana huna haki miliki ya kazi zako?
Sina hakimiliki ya kazi zangu, lakini najua serikali haishindwi kitu chochote, ila mimi sio mtu wa marumbano kusema mimi naenda kurumbana na huyu, naenda kupambana na huyu.
Ndio. Ndio.
Mimi nataka kazi zangu ziende taratibu, zirejee, nifanye kazi zangu, nipate manufaa ambayo ni ya sauti yangu basi.
Kwa hiyo unaiomba serikali pia ifanye jambo.
Naomba serikali inisaidie.
Ndio.
Hapa nilipo nimekuja Dar Kinyemera. Nimekuja nikachukua kijumba kichochoroni nikakimeki, ambako hata wewe mwenyewe huwezi kufika kule kwa sababu sio karibu na barabara na ni uswazi, sina pa kufikia. Na Dar hapa sikujenga. Kwa hiyo ningeomba atakayepata hata message hii apate kunisaidia, nipate nyumba ya kuishi ili na mimi nisikimbie Dar, nione kama nitapambania haki yangu.
Ndio. Pole sana.
Alafu inaenda inaenda mpaka inakuja kwenye usafiri, uliona nimekuja na bajaji. Sometimes utaniita nitakuja na bodaboda. Sijawa na usafiri. Hivyo atakaye hitaji kunisaidia Kunikwamua, iwe serikali, iwe raia, wawe watu mashabiki wenye machungu na mimi, wanaonipenda mashabiki wangu, wanisaidie niweze kupata usafiri. At least nikiwa naitwa kwenye vyombo vya habari, kazi za hapa na pale, niwe na usafiri wangu.